Nafikiri ile eneo umeliona John. Liangalie lote mpaka kule juu kwenye vile vibanda pale.
Okay.
Nahitaji ile eneo liwe jeupe. Na maanisha ulisafishe kama ulivyofanya kwenye maeneo yangu mengine.
Aha. Hilo mimi nadhani ni jukumu jepesi sana kwangu bosi, kwa sababu pia unajua utendaji wangu wa kazi. Sitakuangusha.
Hakuna shida John, nakuamini na ndio maana nimekutafuta wewe. Nategemea utafanya kwa muda mfupi zaidi ili niweze kuanza ujenzi mapema.
Sawa. Sasa lakini naomba nikuulize swali moja. Tunasafisha tu chini au mpaka hii miti pia tunaikata?
John, hatuwezi kufanya ujenzi kwa kuna miti mikubwa kama hii na ni mingi, si unaiona?
Ndio.
Hii miti yote inatakiwa ikatwe yote, yani usibaki mti hata mmoja.
Sawa.
Pote pasafishwe. Yani namaanisha nikifika nikute kama barabarani. Yani kweupe.
Hilo halina shaka bosi wangu. Hilo halina shaka, mimi nadhani utafurahia. Sasa unataka kuanzisha mradi gani hapa bosi? Maana hili eneo ni kubwa kweli kweli.
Na nataka kujenga hoteli. Nataka kujenga kihoteli fulani hivi.
Okay. Basi haya bwana, mtu wa mijumba mijumba wewe. Wewe bwana usijali, mimi nitafanyia kazi ile eneo na litakuwa sawa. Nadhani sinaweza nikaanza hata leo jioni, si ndio?
Nafikiri ungeanza mapema zaidi, sio jioni, ikiwezekana hata sasa hivi. Wewe tafuta wenzio, ianze kazi ya kukatwa hii miti, pasafishwe, pabaki kweupe ili mapema nianze ujenzi.
Basi sawa.
Haya, nikutakie majukumu mema basi.
Hilo halina shida. Shukrani ndugu yangu. Samahani sana bosi wangu kama nitakuwa nakukosea. Lakini kiukweli uvumilivu umenishinda mkubwa. Brother, mimi naishi maisha magumu sana. Yaani kula yangu ni ya shida, kulala pia ni changamoto. Kiukweli acha tu niwe muwazi kwako. Brother, mimi natamani sana kuishi kama wewe. Yaani natamani kuwa na maisha kama ya kwako. Tafadhali naomba unisaidie au unipe njia tu za kuwa kama wewe.
Johnny, kwa nini unatamani kuwa kama mimi?
Kiukweli bro, kwenye maisha ya sasa hivi hakuna kijana ambaye asitamani maisha mazuri kama uliokuwa nayo wewe. Kwa hiyo kila mtu yoyote unayemuona kwenye mapambano yake hatima ni kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo sisi wengine tumekuwa kama tuna bahati mbaya, kwa sababu tunajitahidi sana kupambana, tunatumia nguvu nyingi sana kujitafuta. Lakini mimi naamini mtu ukitokea mtu wa kushika mkono unaweza ukafanikiwa.
Katika siku ambazo umenisikitisha ni siku ya leo Johnny. Nataka nikupe darasa moja ambalo linaweza kuwa ni funzo kubwa katika maisha yako Johnny. Nyuma ya mafanikio ya mtu kuna siri kubwa sana Johnny, ambayo huenda ukiijua hautayatamani maisha yake.
Sijajua ni kwa nini, lakini mara nyingi watu waliofanikiwa wanakuwa katika mfumo huo. Mimi naamini bro, ukishakuwa na hela, ukishakuwa na maisha ya kuishi vile ambavyo unavyotaka, sidhani kama kuna changamoto yoyote, kuna majuto yoyote utakuja kuyapitia baadaye, kwa sababu kila mmoja anapambana kwa sababu ya kutafuta hela tu.
Johnny, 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 unatakiwa ujifunze kutofautisha vitu viwili. Kuna kuwa na pesa na Na kuna kuishi maisha unayoyataka. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Sio kila tajiri unayemuona mtaani anaishi maisha anayoyataka. Kuna matajiri ambao wanaishi maisha wanayoyataka watu wengine na sio wao. Kuna siku moja katika mafanikio yako utakuja kuelewa ni kitu gani nilichokuwa nakizungumza. John, usitamani kiatu changu, ukikivaa hautotembea.
Kaka, mimi natamani kuwa kama wewe. Hata kama utashindwa kunisaidia, basi mimi nitajitoa, nitatafuta msaada sehemu nyingine. Nafikiri hiyo itakutosha.
Mbona umenipa zaidi na niliomba?
Unastahili kupewa zaidi.
Asante sana. Nashukuru.
Ana, nilishakwambia punguza hizo shukurani zako, maana kila ninachokifanya kwako ni majukumu yangu.
Kiukweli najihisi mwanamke mwenye bahati sana kupata mwanaume kama wewe. Unanijali kwa kila kitu. Mungu akubariki sana.
Asante. Pia nashukuru kwa kulijua hilo. Sio wanawake wote huwa wanashukuru kwa mazuri wanayofanyiwa. Kiukweli nashukuru nimempata mwanamke ambaye anaziona juhudi zangu.
Tuingie ndani basi, na mengi ya kuzungumza.
Ana, kwa sasa muda wangu ni mdogo. Nafikiri tufanye wakati mwingine.
John, kila siku limekuwa neno lako. Kwa nini lakini? Unajua wakati mwingine kama mwanamke hakumisi.
Naomba niende Ana. Tutaonana wakati mwingine. Kama pesa haitatosha, utaniambia nitakuongeza.
Nyuma ya mafanikio ya mtu kuna siri kubwa sana John, ambayo huenda ukiijua hautayatamani maisha yake.
Ni wewe tena?
Vipi, hujapenda kuniona?
Amna. Karibu.
Asante sana.
Mbona unachagua sana? Unataka nguo aina gani kwani?
Natafuta nguo ambayo itakayonifiti vizuri na itakayonikaa. Nguo mbili tatu hivi.
Unatumia muda mrefu. Na nguo zipo wazi tu zinajionyesha. Ni swala la kuchukua tu.
Natafuta kitu bora, ndio maana natumia muda mrefu kidogo.
Sawa.
Lakini Loveness, leo usiku tunaweza tukapata dina pamoja.
Hapana, niko busy sana. Alafu pia huwa sipendi kutoka usiku.
Ah, Loveness, sio kwa ubaya. Basi hata mchana tu tukipata lunch pamoja itakuwa poa sana.
Wazo lako ni zuri, sijalikataa, lakini ugumu unakuja kwenye muda. Niko busy sana.
Uwezi ukazifiksi ratiba zako?
Kwa leo sidhani, labda tutafute siku nyingine ambayo nitakuwa off.
Okay, sawa. Lakini kila siku unaniambia uko busy. Sijui ni binadamu wa namna gani? Kila siku uko busy. Ina maana maisha yanakuendesha sana.
Mbona kama unanichimba kabila?
Ni ile hali tu nahitaji nafasi. Unajua pale ambapo unapoona ua zuri kama wewe, yani natamani kuwa na wewe kila muda, labda tupate lunch, tutoke hivyo. That's why I need your time.
Sawa, ningekuwa nipo nyumbani tu sina kazi ya kufanya, nafikiri ningekuwa na muda wa kufanya hayo unayoyataka. Lakini kwa bahati mbaya mimi ni mwanamke mpambanaji, mtafutaji. Kwa hiyo huu muda wa kufanya hivyo vitu una asilimia 0 kwangu. Lakini tuombe Mungu, siku nyingine itafaa.
Basi nikuombe ujitahidi. Endapo ukipata nafasi hata kidogo tu, niambie, mimi niko free all the time for you. Okay. Kuna hii hapa nimeipenda hii. I like the white. White color I prefer sana. Hii hapa nifungie hii. Nifungie ile pale.
Halafu pia kuna mzigo mpya umeingia, sijaufungua bado kuutundika. Ngoja nikuonyeshe kama utaipenda.
Okay, right.
Hii rangi najua huwa unaipenda. Mbona unaondoka bila kuaga? Mbona umekasirika?
Kweli maisha hajawahi kuwa sawa. Wakati wewe unalia, mwingine anacheka.
Na usije ukatamani maisha ya mtu, maana kila mmoja na saizi yake ya kiatu.
Unamaanisha nini kaka? Yaani maisha mazuri muishi nyinyi tu, sisi hatupasi kuyatamani.
Hujaelewa concept ya maisha Hansi. Siku ukiyajua ndio utajua nini namaanisha.
Kwa umri wako sidhani kama una mengi ya kunifundisha, ila una mengi ya kunizidi.
Loveness. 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 Unajisikiaje?
Niko sawa.
Ulipatwa na nini kwani? Mara nimepigiwa simu ya ghafla na majirani pale dukani.
Sikumbuki chochote bosi. Sielewi hata nini kilinitokea.
Kama una tatizo Loveness, niambie nikupeleke hospitali.
Usijali, mimi nitakuwa sawa tu. Wala haina haja kuhangaika kutumia gharama zote hizo kwa ajili yangu.
Hansi, natamani sana maisha yako. Natamani kuwa wewe. Natamani kupata 200 200 kama zako, nikiwa na amani.
Unamaanisha kuwa hauna amani?
Endelea kufuta viatu Hansi. Mengine ni bora uishie kuyasikia kuliko kuyajua.
Sawa, ndivyo walivyo watu waliofanikiwa. Hawatakagi kutoa siri za mafanikio kwa sababu wanataka kubakia wao tu kila siku.
Loveness, afya ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo gharama ni kitu cha kawaida tu.
Ni kweli, lakini mimi niko sawa.
Pole sana. Au ulikuwa hujala?
Hapana, nilikula.
Sasa shida itakuwa ni nini Love?
Nashindwa kukujibu kwa sababu hakuna ninachokikumbuka madam.
Sawa, nimekuelewa. Cha kufanya kwa sasa, naomba ule matunda, unywe maji mengi na chakula pia usisahau. Sawa?
Sawa. Mungu akubariki sana. Na uendelee kuwa na moyo huo huo bosi wangu.
Asante sana. Usijali kuhusu hilo. Kwa sasa itabidi ubaki nyumbani kwa muda. Hizi siku mbili tatu nitakaa mimi dukani, hata usijali. Angalia afya yako kwanza.
Sawa.
Hakuna kitu chochote ambacho nilitegemea zaidi ya furaha. Niliamini kwenye pesa kila kitu kinawezekana. Tazama leo hii imekuwa majuto kila kukicha katika maisha yangu. Sijui ipi itakuwa hatima ya maisha yangu. Tafadhali kaka, naomba unisaidie kama kuna namna yoyote ya
Nimekuza kutoka katika kifungo.
Johnny my friend, hauna pole msiba wa kujitakia. Ulifanya maamuzi juu ya maisha yako wewe mwenyewe. Ulisahau kuwa majuto ni mjukuu, sio? Vizuri. Vyote unavyoviona vina gharama yake. Johnny, hupaswi kulia.
Lakini mimi sikutegemea haya. Sikutegemea kabisa. Sawa. Mimi tamaa zangu za ujinga ndio umeniponza. Nakubali. Hakuna mtu ambaye anakubali kuishi maisha duni wakati wote. Lakini sio kwa namna hii. Sio kwa namna hii kaka. Basi walau hata mara moja. Mara moja. Ili niweze kufurahisha mwanamke wangu. Sijawahi kuona ipi faida ya mahusiano kuwa mwanamke ninayempenda. Tafadhali jaribu kuangalia maumivu ninayopitia, namna gani naweza kwenda kumkosa mwanamke ninayempenda. Jaribu kufanya chochote katika hili tafadhali.
Johnny, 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 Johnny.
Babu, mimi kuna jambo limenileta hapa.
Ehe, jambo gani tena?
Ni kuhusu hii pete. Kiukweli babu, bado inanisumbua sana. Tena sasa hivi naona inazidi. Maana hii hali inakuwa inanitokea mara kwa mara. Mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano, ni bora tuitoe tu ili niishi maisha yangu ya kawaida. Kwa sababu muda mwingine nakuwa mbele za watu, muda mwingine nakuwa mwenyewe, nashindwa kuwa huru.
Loveness, tafadhali sana. Tena tafadhali sana. Mama yako hakuwa mjinga. Kwa nini asinipe mimi? Hiyo ni pete maalum. Unawezaje kuivua wewe?
Ndio babu, lakini sasa inanitesa mimi, nakosa amani. Hii hali sio nzuri kwangu.
Maisha ni safari ndefu sana Johnny. Na ili kuianza safari yako unatakiwa uwe na vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu hivyo hautakiwi kukosa vitu vitatu. Namba 1, uvumilivu. Namba 2, subra. Namba 3, juhudi. Ukikosa kimoja kati ya hivyo, huenda ukafanikiwa, lakini ukajuta katika mafanikio yako, ama usifanikiwe kabisa. Maamuzi ya maisha yako yapo mikononi mwako Johnny. Wewe ndio mwenye uwezo wa kuamua unataka kipi, utaki kipi.
Alafu mimi sehemu ninayofanyia kazi nimezungukwa na watu, nakuwa nawaletea picha tofauti.
Ni sawa hata kama kutakuwa na picha tofauti. Watakaogundua hiyo hali ni wale wabaya. Lakini hawa watu wa kawaida hawatahisi chochote kuhusu hiyo pete. Hiyo pete ndo mjukuu wangu, ninakusihi tena, ninakuomba tafadhali sana, narudia tena, tafadhali sana, usithubutu hata kuivua hiyo pete. Hiyo pete inakulinda, na utakapothubutu kuivua hiyo pete, huo mji utauona mgumu, hiyo kazi utaiona mbaya. Tafadhali, tafadhali, tafadhali sana, ukivua mimi siko pamoja na wewe.
Kwani kuna nini kinaendelea kuhusu hii pete? Mbona maneno yako yananitisha babu?
Hata Mimi sijui. Ningepewa mimi ningejua. Lakini ulipewa wewe kwa maana usiharibu hiyo maana yake. Aliyekupa wewe alikuwa na akili.
Nakumbuka kuna baadhi ya mambo huwa ni kama maji yakishamwagika hayazoleki. Una njia moja tu ya kujaribu kutoka, lakini wote tulishaijaribu tukashindwa.
Mimi nitaweza kaka. Yaani mimi naamini nitaweza. Tafadhali. Nitathubutu kufanya hicho ambacho kinaweza kunitoa katika mfumo. Yeah.
Unatakiwa uitafute pete. Pete yenye siri kubwa. Kwa bahati mbaya hauwezi kuipata, maana ukianza kuitafuta tu watajua kama unaitafuta, na siku hiyo ndio itakuwa mwisho wa maisha yako. Nina mengi niliyopoteza mpaka kufika hapa John. Usione vyaelea John, vimeundwa. Asante kwa kinywaji na uwe na wakati mwema.
Pete, pete, pete ya ajabu. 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 Chunga tamaa zako, chunga. Sema na moyo wako, sema. Usitamani mafanikio usiyojua chimbuko lake. Huenda ikawa kilio, utajalia we mwana mteketeze. Pete, pete, pete ya ajabu. Pete, pete, pete ya ajabu. Pete, pete, pete ya ajabu.